Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika hikma za Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, leo tunajifunza dua hii moja alikuwa akipenda kusema. Anasema Allah yarhamu, ilahi qulubuna baina yadayk imnahha sabran la yantahi. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, ilahi qulubuna baina yadayka imnahha sabran la yantahi. Na maana maneno haya, ilahi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, qulubuna, hakika nyoyo zetu, baina yadayka, iko mbele, ziko nyoyo zetu ziko mbele yako, ziko katika kontroli yako, ziko katika amri yako ya Rab. Kwa hivyo tunakuomba imnaha, uipe, uzipe nyoyo zetu sabran, subra, uzipe nyoyo zetu sabran, sabran la yantahi, sabr isiyoisha. Iwe daiman tuwe na tabia hii ya kuweza kusubiri kwa mambo yote yanayotufika. Na kitu muhimu kwamba ikiwa mja yuko radhi na Mola wake, akiridhika naye, basi Mwenyezi Mungu humhifadhi. Na kuridhika na Mola wako ni kujisalimisha, kusalimu amri kwa kila alichokugawia, alichokupa, na uamini kwamba yakini Mola wako hakutakii ila kheri katika hali zote zile unazokumbana nazo, ikiwa katika mitihani, ikiwa katika starehe, ujue kwamba hizo zote ni katika rehma za Mwenyezi Mungu juu yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukiridhika na anachokupa, na yeye anakupa zaidi. Ukishukuru na kumtii, basi Mwenyezi Mungu anakuzidishia, badala ya kukaa kuishtaki kwa watu, kwa binadamu walioumbwa na wengine wakakudharau. Rudi kwa Mola wako. Muislamu, Mwenyezi Mungu amejalia huu moyo alqalb, ma sumiya alqalb qalban illa litaqallubihi, moyo haujaitwa moyo ila kwa sababu kule kugeuka geuka, na hakuna waweza kuithibitisha moyo huu isipokuwa Mola wako. Moyo unageuka unageuka kutokana na mazingira, kutokana na muathirati, mambo chungu zima yana muathir katika ulimwengu. Iwe taathira kwa Mola wako badala na malaika, ili wapate nao kukuombea tathbiti, badala ya kumwendekeza shetani akakupoteza. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuthabitisha, kama alivyosema katika aya wanuqallibu afidatahum wa absarahum, katika sura Al-An'am aya 110 anasema wanuqallibu afidatahum wa absarahum, na tunazigeuza nyoyo zao na macho yao kama pendavyo Mwenyezi Mungu. Au kama alivyosema pia aya nyingine, anasema subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah, Mwenyezi Mungu huwathabitisha kwa kauli thabiti ya haki ile anayoipendaye Mola subhanahu wa ta'ala katika maisha yao ya duniani na akhera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuthibitisha moyo, wayuthabitu afidatahum wa absarahum. Kwa hivyo mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoapa anasema la wa muqallib alqulub, na apa kwa yule mwenye kugeuza nyoyo apendavyo. Na katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo upendavyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Hata alipomuuliza watakhafu ya Rasulullah, unaogopa ya Rasulullah? Qala, akasema wama yu'minuni walqalbu baina asba'ain min asabi'i rahman, kitu gani kilichoniweka kwenye amani nikawa sina wasiwasi, na ilhali nyoyo zetu ziko katika vidole vya Mola subhanahu wa ta'ala, yuqallibuhu kaifa yasha, huvigeuza apendavyo mwenyewe. Naam, anageuza Mwenyewe apendavyo. Hata lafdhi nyingine inasema inshaa Allahu an yuqimahu aqamahu wa inshaa an yuzighahu azagha, akipenda Mwenyezi Mungu kuithibitisha anathibitisha, akitaka kuzipoteza anazipoteza mwenyewe. Kwa hivyo tupoomba dua ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, au sarrif ya musarrif alqulub, yeye ndio mwenye kusarifisha nyoyo, isarifishe na nyoshe, uthibitishe katika dini yako. Na kwa hivyo hapa ndipo tupopata utulivu wa moyo na ukajiona upo katika istiqama, umenyoka katika ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika alama za kwamba wewe umepata taufiki mja unapokuwa thabit katika dini yako na ibada zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia imani, na unapomdhukuru Mwenyezi Mungu sana inakuzidisha imani na nguvu ya kufanya ibada zaidi, na kwa hivyo unakuwa katika subra ambayo unayoiomba katika dua hii. Ewe Mola, tuthibitishe, tupe subra isiyokwisha. Ilahi qulubuna baina yadaik, ewe Mola, nyoyo zetu ziko mikononi mwako, ziko katika tasarufu zako, ziko katika amri zako ya Rab, imnaha sabran. Na nyoyo hizi zenye kupambana na mambo chungu zima katika maisha magumu haya, binadamu lazima amwombe Mola ili aweze kumthibitisha moyo wake. Imnaha sabran, kwa kumpa sabra. Ewe tupe sabra ya Mola, zipe nyoyo zetu sabra la yantahi, sabra isiyokwisha, ili mtu mpaka anaondoka duniani awe sabur, na Mwenyezi Mungu anawapa wenye kusubiri ajiri kubwa kubwa insha Allah.